Akiwa na fimbo ya kifalme na amevaa taji la kifalme. Haleluya! Atashuka kama mfalme wa dunia hii kutawala wafalme wote. Amen. Atarudi kutawala wafalme wote. Kila mfalme atainama mbele yake. Trump na John Biden wote watainama mbele yake. Wakina Hitler watafufuka, watainama mbele yake. Waliotaka kuitawala dunia watainama. Wanadamu na nyuklia zao watainama. Haleluya! Haya mabomu unasikia, si manyuklia, si manini, kwa Yesu ni kama mtoto amekunya tu pale, alafu vile vimavi vinanukanuka kidogo tu. Haleluya, haleluya. Au mtu achukue majivu yaliyokuwa na moto akutishie eti nitakuunguza. Kabla Yesu hajaja, kuna vita inaitwa Armageddon. Haleluya. Na vita inaitwa vita ya Armageddon. Hii vita ni ya mpinga Kristo. Wakati huu ndugu yangu, kutakuwa na namba inaitwa 666, 666. Sasa hivi kuna bukta zinauzwa zimeandikwa 999. Ukizigeuza ni 660, wanavaa wanaume. Kama mnabisha sasa hivi mtoe hizo bukta zenu niwaonyeshe. Haleluya. Na wanaume wote wanazo sasa hivi wamezivaa. Nendeni mkakate hizo namba. Amen. Alafu mtakase hizo nguo. Nawaambia kweli, zimeandikwa 999, wameficha, lakini ukigeuza hivi ni 666. Ni roho ambazo zinaingizwa ndani ya watu bila wao kujua. Sasa ile vita itakapoanza, chakula kitapungua. Amen. Watu watakuwa wakilima hawawezi kuivisha tena mashamba. Lakini shetani akilima mashamba yanafanya nini? Yanaiva, kwa sababu utakuwa ni utawala wake. Sasa wale wanaohubiri injili watakuwa wameshachukuliwa. Amen. Yaani watakuwepo, ile injili itakuwa imefungwa. Amen. Injili itakuwa tena haihubiriwi kwa muda. Nitarejea vizuri, kama ni siku mbili siku tatu nitakuletea. Itakuwa injili haihubiriwi. Sasa ndipo hizi vurugu zitatokea. Haleluya. Sasa watakuja nyumbani kwako kama wewe hukumpa Yesu maisha. Watafika nyumbani kwako, watakusalimia vizuri, watakwambia umesikia habari za Bwana Rusfa mfalme wetu? Ah, sijasikia au nimesikia. Kama umesikia wewe ni mwanachama, ndio wanakugonga ile sita sita king. Sasa wewe utakula kila mahali, kila kitu utapata. Endelea kula maisha. Wanakuacha.